Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu amenipa neema tena leo nije mbele yako na tuzidi kufafanua makusudi na nia iliyomo ndani ya maisha ya wokovu. Leo kuna kitu hapa nataka tukijadili sana kuhusu maisha ya wokovu. Ni lazima uokoke wokovu ambao ndugu zako, mme wako, mke wako, kazi zako, majirani zako watajua kuwa wewe uko tayari kupoteza chochote kwa ajili ya wokovu. Upo tayari kupoteza chochote kwa ajili ya wokovu, ukiamini kuwa wokovu waweza kutosha kuliko chochote. Ukiamini kuwa wokovu waweza kutosha kuliko chochote, au wokovu waweza kutokeza chochote kutoka kwenye hakuna. Ni lazima uokoke wokovu ambao ndugu zako, mme wako, kazi zako, majirani zako watajua kuwa wewe upo tayari kupoteza chochote kwa ajili ya wokovu, ukiamini kuwa wokovu waweza kutosha kuliko chochote, au wokovu waweza kuwa zaidi ya chochote, au wokovu waweza kutokeza chochote kutoka kwenye hakuna. Namshukuru Mungu, somo hili nilikuwa nimelifundisha jana kwenye ibada ya Jumapili, na namshukuru Mungu kwa sehemu, kwa sababu ya vile ambavyo mimi niliokoka wokovu wa aina hiyo. Niliokoka wokovu wa aina hiyo, na ninakumbuka zamani sana ambapo kakaangu alikuwa ananisomesha alijaribu kunishawishi niache wokovu kwa kigezo cha kwamba umekuja Mbeya, baada ya kutafuta masomo umeanza kutafuta wokovu. Ufahamu wake huenda ulikuwa unamwambia wokovu ni kitu kimoja cha hovyo sana, na ulikuwa unamwambia wokovu ni kitu fulani ambacho ni cha mbelile mbelile, ni kitu cha kuombeleza ombeleza, ni kitu ambacho hakiwezi kumpandisha mtu thamani, ni kitu ambacho ni heri mtu awe na elimu kubwa lakini sio aokoke. Ni heri mtu awe profesa lakini sio aokoke. Ndio ufahamu wake ulivyokuwa unamwambia. Yeye akili yake ilikuwa inamwambia kuokoka niko okoka, naweza nikafeli masomo au yanaweza kanipata mabaya ya namna mbalimbali, kwa hiyo naweza nikafukuzwa shule. Kwa hiyo ni heri nisiokoke kuliko niokoke na nipate hayo. Mimi naamini katika wokovu ambao unaweza ukatokeza chochote kutoka katika hakuna. Tunamsoma Mungu kwamba Mungu aliumba dunia, dunia hapakuwa na kitu chochote. Aliyotamka maneno vitu vilitokea. Siamini kwamba vinaweza kutokea vitu kwa kutamka, lakini naamini vinaweza vikatokea vitu kwa maarifa na hekima itokanayo na wokovu. Yaani ukiwa na maarifa mengi yatokanayo na wokovu, basi vitu vya namna mbalimbali vinaweza vikafanikiwa mkononi mwako. Mimi siamini katika wokovu ambao vitu vinaharibika, yaani kwa maana ya kama ni umefeli masomo basi umefeli kila kitu. Hamna, siamini katika wokovu. Au siamini katika wokovu ambao umefeli chuo na watu wote wanakuona kuwa umefeli chuo. Hapana. Mimi naamini katika wokovu ambao hata kuna jambo likifeli, ni inafeli tu, lakini hata watu wenyewe hawaamini kuwa limefeli, na bado pamoja na ile jambo kufeli, mtazamo wako, picha yako, uso wako, maisha yako hayaonyeshi kuwa kuna jambo limefeli au limepungua. Wokovu ambao mtu labda unafeli masomo na unaonekana kabisa amefeli, sio wokovu. Wokovu ambao unakuwa hauna hela na unaonekana kabisa hauna hela, sio wokovu. Wokovu ambao wewe yani unakuwa labda umeolewa na mme anakuchukulia kama ni chombo cha zinaa. Kwa sababu mimi nasikitika sana kuwa na wokovu, mtu kuwa na wokovu ambao yeye ameolewa lakini mme wake anamzuia kwenda kwenye ibada au kwenda kwenye maombi. Huyu mtu anaogopa kwenda kinyume na mme wake kwa sababu anaona mme wangu akiniacha itakuwaje. Haujashika wokovu. Yaani wokovu ambao kuna kitu unakuwa unahofia, hiki kisipokuwepo itakuwaje? Haujashika wokovu. Wokovu ni kitu ambacho unahofia Mungu asipokuwa mwingi ndani yangu itakuwaje? Ndio wokovu. Unasikia kina Yusufu walikuwa na wokovu. Walitoka pale kwenye nchi ya ndugu zao wakauzwa kwa Wamidiani. Walivyouzwa kwa Wamidiani, Wamidiani wakamuuza Yusufu kwa Potifa.
Walivyomuuza kwa Potifa, Potifa akampeleka jela. Unaelewa? Yaani Yusufu hahofii kwamba nisipozini na mke wa Potifa, mke wa Potifa atanizingizia kwa mume wake, nitaenda jela. Yusufu hahofii. Yusufu haangalii nitapoteza kitu fulani, kwa sababu tuna wokovu watu, unakuta mtu eti ameshika kitu anachokiita wokovu. Sijui ni wokovu upi, yani ni zaidi hata wa maboksi, sijui tuseme ni wokovu hewa. Yani kwa sababu mtu eti ameshika wokovu, ila profesa akimtishia kwamba usipozini na mimi nitakupa sapu au utadisco, anakubali kuvua chupi kuzini na profesa ili tu apate degree. Yaani naona wokovu upi unaofananisha na degree? Mtu mmoja alitoa mfano kwamba siku hizi wameshusha thamani wokovu kiwango ambacho hata mtu akisema tubadilishane wokovu na baiskeli mtu anakubali. Yaani hata mtu akatongozwa akasema zini na mimi nikupe baiskeli, anakubali kupoteza wokovu wake ili apewe baiskeli. Lakini wokovu halisi ni wokovu ambao uko tayari kupoteza chochote, hata uhai wako. Tunasoma Biblia, Paulo anasema kwamba si tu kufungwa, ni tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Anasema sihesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha thamani zaidi ya lile kusudi nililopewa. Umeokoka wokovu gani ndugu, ambao wewe yani eti kufeli masomo ni heri ufaulu masomo kuliko wokovu? Ni heri ubaki na kamme kanako kunyanyasa kanako kuambia usiende kwenye ibada kuliko. Umeokoka wokovu upi my dear? Wokovu upi? Mimi nikwambie, hebu okoka wokovu ambao uwe tayari kupoteza chochote. Uwe tayari kupoteza ndugu, uwe tayari kupoteza marafiki, uwe tayari kupoteza jamaa, uwe tayari kupoteza watu waliokusaidia, uwe tayari kupoteza watu uliokuwa karibu nao. Yaani kitu kinachoitwa wokovu kiwe ndio kitu kinalindwa, kinasimamiwa, kinahifadhiwa, kinatunzwa, yaani kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu wokovu waweza kutokeza chochote kutoka kwenye hakuna. Na wokovu waweza kuwa burudani, waweza kuwa furaha, waweza kuwa kinga. Okoka wokovu ambao ndugu zako wakikwambia usipokuja kututembelea basi tutaona yakikukuta. Unaokoka wokovu upi my dear? Wokovu ni kitu ambacho ni kinga kuliko ndugu, kuliko rafiki wa aina yote. Na hata tufanye kikukuta ukafa, ukifa naye atakuzika. My dear, hatutafuti kuzikwa hapa duniani. Liko kusudi la maana lenye tija, lenye thamani sana unaoshughulika nalo hapa duniani. Hebu okoka wokovu huo, kwa sababu unajua, nitoa mfano fulani. Ukiona umeokoka wokovu ambao hakuna watu ambao wanakusema sema kwamba huyu mtu anajifanya kama wokovu utamsaidia kwenye kila kitu, ujue wokovu bado haujaokoka. Yaani wokovu una namna fulani hivi za kuonekana, anajiona sana huyu, anajiona, anajifanya kama wokovu unatosha. Sio anajifanya kama, ni kweli wokovu unatosha. Yaani ni kweli wokovu unatosha. Huwezi ukanitishia chochote kuhusu wokovu kwamba litakukuta ili huwezi for what? Kwa lipi utanitishia? Kwa lipi? Kwa sababu wokovu na utoshelevu wake una namna fulani hivi, yani za ajabu sana. Una namna fulani hivi ambazo mtu anaweza kaona wewe kama unajiona ni kama, yani una namna fulani, ni kama huyu mtu anajifanya yeye ndo, yani ndo kama. Nakumbuka mwaka 2019 nilipokuwa nimeingia Muhimbili mwaka wa kwanza, kuna binti mmoja ambaye tulisoma naye primary miaka ya nyuma sana. Miaka ya nyuma sana. Sasa yule binti wakati nasoma naye primary alikuwa ni binti ambaye anagombaniwa sana na vijana. Na yani alikuwa ni binti ambaye wanaona ndo mzuri sana, na actually alikuwa anafanya hata vizuri darasani. Alikuwa ametoka shule ya kijiji fulani, kwa wale ambao wananifahamu, alitoka shule ya kijiji cha Wino. Alikuwa ametoka shule ya msingi Wino, amekuja shule ya msingi Lilondo. Sasa kule Wino alikotoka alikuwa anaongoza, na hata alipokuja pale hakukaa darasa 7, alikaa tu hadi darasa 6 akaondoka akarudi tena Wino. Sasa alikuwa ni mtu ambaye anagombaniwa sana na watu. Lakini mimi kutokana na kwamba wakati huo nilikuwa naongoza darasani ndo wa kwanza kila mtihani, kwa hiyo pia mimi nilikuwa na ile kawaida ya kujiona, yani kwamba huwezi ukaniendesha mimi. Kwa hiyo mimi sikuwa moja kati ya mtu ambaye nilikuwa namfurahia furahia au kumshobokea kwa lugha ya mtaani. Sasa baada ya hapo tukawa tumepita, tumeenda sekondari, mimi sijui alikoenda, na sekondari yeye alichaguliwa shule fulani ya vipaji, yani kana kwamba ni mtu fulani valuable. Tukaenda advance, mimi sijui alienda wapi na nilikuwa simfuatilii. Tulipofika chuoni, mimi niko nasoma Muhimbili pale, yeye alienda kusoma IFM. Sasa IFM na Muhimbili ni unatembea kwa mguu tu, unatembea kwa mguu. Sasa alitafuta namba yangu kwa mtu mmoja, aliipata. Alipoipata yule binti akanipigia simu, nadhani sio alinipigia simu, sio alinitumia message, tukasalimiana vizuri, hakuwa na shida yoyote. Siku ya pili akaanza kuniambia umeamkaje? Sasa alipoanza kuniuliza umeamkaje, nikamjibu ile siku afu nikatulia. Siku ya tatu tena umeamkaje? Kwa sababu baadaye kutokana na kule kuongea naye nilimuuliza umeokoka na nini na nini, nikamuuliza hayo maswali nikaacha. Siku ya tatu tena umeamkaje? Akaniambia ndugu, mimi sio mtu wa kuniuliza umeamkaje, umeamkaje, umeamkaje. Hebu sikia kwanza. Mimi nakuomba hiyo namba yangu kwenye simu yako ifute. Ah, bwana, kwa nini unasema nifute namba yako? Au kwa sababu sijaokoka? Au wewe unakuwa na namba za watu waliookoka tu? Nikamwambia hapana ndugu, mimi hata namba za waliookoka mabinti sina namba zao. Kwa hiyo naomba ufute namba yangu. Kwani nina shida gani? Nina shida gani? Mimi sina kusalimia tu, umeamkaje? Haya sawa, haina shida, lakini naomba ufute namba yangu. Basi tukaenda kwenye mabishano hayo kwa muda. Baadaye nilimpigia simu nikiwa kwenye daladala natoka chuoni kwenda hostel Masaki. Nikampigia simu kwamba ndugu, ni mimi mwenyewe ninayeongea, naomba ufute namba yangu. Akaanza kutamka lugha kama za. Kwa sababu kwa zile message alikuwa anasema, alikuwa anaongea kauli kwamba bwana, haya ni maisha tu, iko siku utakuwa na shida. Akiwa anafahamu fika kwamba pale ninaposoma mimi Muhimbili ni mahali ambapo ni jirani sana na sorry, sio IFM, ni DIT, Dar es Salaam Institute of Technology, DIT, sio IFM, sorry. Alikuwa anasoma DIT, Dar es Salaam Institute of Technology, kutoka tu pale Muhimbili ukafika Faya ukakunja ukanyosha na ile barabara kama unaenda Posta moja kwa moja unafika DIT. Kwa hiyo ni mahali ambapo ni jirani tu. Sasa akaniambia bwana, haya maisha nani, kuna siku kuna mambo yatakubana, utahitaji msaada. Haya ni maisha tu, usijifanye wewe kama ndio umefika duniani una kila kitu. Nikamwambia sawa, nafahamu kuna siku nitakuwa na shida. Sawa, lakini nashukuru kwa hayo yote, nashukuru kwa kuwa una moyo wa kutaka kunisaidia. Nashukuru, naomba ufute namba yangu. Ah bwana, sijui unajiona. Nilipopiga ile simu aliongea kauli nyingi. Sijawahi ona mwanaume mpumbavu kama wewe. Yaani wenzako kuna kijana mmoja ambaye tulisoma naye miaka hiyo. Wenzako akina Robert unapigaga simu. Huyo Robert ni kijana ambaye tulisoma naye miaka hiyo na alikuwa anaongoza ongoza naye darasani. Kwa hiyo wenzako akina Robert nawapigia simu kila siku tunaongea nao. Wewe siku moja tu unajifanya kama vile sijui nini. Yaani aliongea kauli nyingi, lakini baadaye yule kijana aliyempa namba yangu mimi alishamwambia huyu ndugu ameokoka, usitegemee kuongea naye kama ulivyokuwa unaongea naye kabla. Lakini pia mimi niliona kwamba hapana, huyu mtu katika hivi vyote, kwa sababu ukishaona mtu anasema hizi, haya ni maisha tu, kuna siku utakuwa na shida, nataka nikusaidie. Hakuna msaada mpagani anakupa bure. Msaada huwa una spirit nyuma yake, msaada huwa una maneno nyuma yake, msaada huwa una lugha nyuma yake, kwamba kwa hiki nako kusaidia, hebu elewa, elewa mimi hiki kitu sikupi tu, elewa ninachomaanisha hapa. Usione mtu anakupa kitu kasema tu ananitendea tu wema for nothing. No, kuwa makini sana, tena hasa ni mpagani. Kwa namaanisha nini hapa basi? Baadaye yule binti alienda kumtafuta yule kijana, akamwambia bwana, niombee msamaha kwa ile beti, nimemkosea sana, nimemtukana. Yule kijana akamwambia kwamba mimi nishakwambia huyo mtu ni mtu aina gani. Na yule kijana aliponipigia mimi simu, nikamwambia tu kwamba hakuna nafasi tena ambayo anaweza kaipata hata ya kunisalimia.
Ni kweli kuna watu tunawasiliana nao, lakini kwa yeye, kwa dharau aliyonionyesha, hakuna nafasi ambayo anaweza kaipata hata ya kunisalimia. Wokovu huo unatupitisha kwenye mazingira hayo ambayo mtu anakuwa anakuona ni kama unajiona, kwa sababu kwa majibu niliyomjibu yule binti nilikuwa nimemuonyesha wazi kwamba mimi wokovu umenitosha, sina haja ya pesa, sina haja ya msaada wa mtu, na hata yani, unajua wokovu ni kitu ambacho kinatakiwa mtu akikuona nacho akuone kana kwamba ni jeuri fulani hivi. Sio jeuri kweli, lakini ndio wokovu ulivyo. Wokovu ambao utakuwa tu ni mtu fulani choka choka fulani ambaye wewe hata ndugu wao anajua wewe hautegemei msaada wao, hautegemei pesa zao, hautegemei wao waje kwenye sherehe, yani hautegemei chochote. Kwa sababu jitu kama mimi hapa tuseme hata siku nimeamua kuoa, yani mimi hata ukasema labda hiyo ndoa nitufungie kwenye ibada ya mkesha, alafu tukitoka hapo tuendelee na mkesha, yani tusiendelee na shughuli nyingine yote, unibariki tu, kishanibariki tuende. Mimi hamna shida, kwa sababu tunapoteza muda. Kuna mambo ya maana tunashughulika nayo hapa duniani, ya maana sana. Kuna mambo yenye tija tunashughulika nayo hapa duniani. Usinitishe, hakutakuwa na watu watakao kusaidia. Kwani mimi nahitaji msaada wako wewe? Kwa ajili ya wokovu Paulo anasema tumefundishwa kushiba na kuona njaa. Tumefundishwa kuwa na vingi na kupungukiwa kwa ajili ya wokovu. Kwa ajili ya wokovu watu tunakula hadi konokono. Wewe unazungumza nini? Mimi nahitaji msaada wako wewe? Sio tunakula konokono saa ambayo hatuna, tunakula konokono saa ambayo tunavyo, ila tunakula kama mazoezi, ili kwamba hata tukipungukiwa tu tuna uwezo wa kula vitu vya aina mbalimbali. Uwe na wokovu ambao ndugu zako na viumbe wengine wote watajua kuwa wewe uko tayari kupoteza chochote kwa ajili ya wokovu. Nisome kidogo majibu ambayo Yesu aliwajibu ndugu zake hapa katika Marko 3 ili tuone, je, wewe unaweza kuwajibu ndugu zako hivi katika Marko 3:32. Marko 3:32 hadi 35. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakufuata. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yoyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Hivi kauli hiyo ungewaambia ndugu zako, wangekuchukuliaje wewe? Wangekuchukulia wewe ni katili kiasi gani? Wangekuchukulia umewatukana kiasi gani? Ni kauli ngumu sana hii. Wewe ichukulie tu hivyo hivyo. Kama uamini, mwambie mama yako mzazi. Mwambie mama yako mzazi au babako mzazi au ndugu yako, afu uone. Lakini okoka wokovu wa namna hii. Okoka wokovu wa staili hii ambao hata ndugu wajue wewe hauwategemei wao zaidi ya Mungu au wokovu. Sisi bwana tuko na kutegemea sana. Alaaniwe amtegemeaye mwanadamu, na nitegemeaje mimi? Mtegemee Mungu. Na nitegemea mimi wapi? Maandiko yamesema mtegemee mwanao. Tegemee Mungu, alaaniwe amtegemeaye mwanadamu. Tuko na kutegemea sana, ungekuja kukomboa ukoo. Mimi hata ningekuja kukomboa sio kwa maana ya pesa au mali. Ningekuja kukomboa kwa maana ya wote muitii sauti ya Mungu na muokoke. Takie neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Bwana akujalie kuokoka wokovu wa namna hii katika jina la Yesu. Amen.